Na mimi nilipata matumaini kwamba
Anasema ameshinda Simba lakini nyinyi mnateseka. Amefungwa Kagera, nyinyi mnateseka.
hatuwezi kuteseka. Bao 5 tulimpiga huyu kama yeye, sisi hatuwezi kuteseka na mtu kwa sababu mpaka sasa hivi tulipofikia tuna michezo mingapi? Miwili dhidi ya Azam, umeshanielewa? Dhidi ya huyu Ukolo sisi tuna michezo mpaka sasa hivi wako nafasi ya ngapi? Walikuwa nafasi ya 5. Lakini sasa hivi nafikiri papatu papatu watakuwa wako nafasi ya ngapi? Ya 3. Kwa hiyo timu kama hiyo ambayo tulikuwa tunategemea sisi na Simba michezo miwili miwili hatujacheza. Lakini Yanga yuko nafasi ya pili, wao wako nafasi ya ngapi? Ya 5. Na sasa hivi wamejipapatua papatua pili papatu papatu, wako nafasi si ya pili si ya tatu, watajua wao wenyewe. Lakini ni mchaka mchaka chinja. Young Africa Sport Club, Yanga mabingwa wa nchi, mabingwa wanaocheza pira linaloonekana. Shida tunachoifurahia sisi Yanga, tunacheza pira linaloonekana. Leo umeona hapa wanasikitika, mnasikitika nini? Tabu haziwezi kuisha, tabu ziko pale pale. Yanga wa kimataifa tutabaki kuwa vile vile.
Mkinga anasema umeona pira la Benchika, kocha wa CAF.
Benchika kwa pira hili nasema hivi, Robertinho kama umeondoka ndugu yangu naomba urudi. Akifika Krismasi Mungu nisaidie, kwa sababu hili pira yani mara mia hata Robertinho, kwa sababu mimi nimekaa nilikuwa naangalia hili pira gani? Yani pira gimbi mara, yani sijaelewa kwa nini mtoa
Lakini ushindi goli 3 kabisa.
goli tatu kwa pira hili. Robertinho naye alikuwa anapiga goli tatu hata hapa, watu hapo umesahau. Lakini kwa mpira huu kwa wanasimba tunaona walivyoinama, si goli tatu. Mbona unaona amesinzia? Mchaka mchaka chinja. Kesho ni Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africa Sport Club. Mtibwa ni mabingwa wa ligi kuu mbili. Young Africans ni mabingwa mwaka 2022 23. Kesho tunakutana mabingwa kwa mabingwa. Kagera Sugar sio bingwa popote. Mpira huu sikutegemea kama leo Kagera Sugar, yani nasema hivi Kagera Sugar light angekuwa anaseka ambayo yuko makini leo hapa palikuwa panatepeteshwa. Dakika za mwisho Makolo ndo anafanya Mungu nisaidie, ndo wananyanyuka wanapata tugoli tutatu. Lakini performance ni ile ile ya Robertinho. Nasema hivi
Mkinga, moto umewaka sasa. Wydad anafuatia hapa kwa Mkapa. Unamwona mnyama akitoboa?
Bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Kimataifa tutakuwa kitu kimoja. Mimi naamini kwamba Simba akishinda imeshinda Tanzania kimataifa. Umeshanielewa? Kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania, Tanzania bara ambayo leo tunacheza, ndugu yangu, mpira ni mchezo wa wazi. Umeona, sio mchezo wa chumbani, kila mtu ameuona. Kwa performance ya Yanga jinsi inavyocheza kwenye ligi kuu, back to back nakwambia mara tatu mfululizo zinakuja na mara 6 tulishasema walichukua mara 4, 6 zinazofuata ni za Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hatutamwachia mtu kwa performance. Ndio ushindi wa leo ni wa kwao, wamempiga Kagera Sugar.
Ushindi wa leo nakutesa.
Tukutane mwezi wa 4. Tukutane mwezi wa 4. Simba na Yanga si mwezi wa ngapi? Wa 4 wa 3. Simba na Yanga mwezi wa 4 wa 3. Back to back nakwambia sisi tunaua. Hii ndio Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Naitwa Kefa Chengula from Makete half London. Yanga bingwa kimataifa na ndani. Yanga hoi.
Tumemwacha kwa alama zaidi ya 20 kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sisi watu wa soka tunaelewa, lakini sio timu ambayo ili deserve kuchukua sana matokeo jioni ya leo, ila mipango na hali ilivyokuwa ndani kwenye ya timu na mechi ilivyokuwa inaenda, ilikuwa lazima watafute matokeo na wameyapata. Acha tuone mechi inayokuja itakuwaje.
Sio ubora wa Simba pengine ndio umewafanya wapate ushindi, ukiondoa ile goli moja ambalo unalizungumzia. Sio ubora wao, labda baada ya ile goli unaona wameforce wamepata magoli mengine mawili.
Hata goli lenyewe la Kanuti unapoliongelea unaweza ukasema labda ni goli ambalo limefungwa kweli, tunaona mchezaji kona imepigwa karuka kaeka mpira kwenye nyavu, lakini mazingira ya ile kona mpaka yanatokea ni utoto tu wa wachezaji na mabeki wa Kagera Sugar, wamefanya mistakes za kipumbavu ambazo sio mistake utaziona kwa mabeki wa Wydad Casablanca wala mechi kama za Vizes ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni timu ndogo iliyokutana na heavyweight, iliyokutana na timu heavyweight inayotaka matokeo, inayolindwa na mwamuzi, yenye mashabiki wake kiwanjani. Kwa hiyo ni mistakes ambazo wanazifanya tu mabeki wa timu pinzani, watu wanafunga magoli. Goli la tatu la Captain Rafael Boko ni goli ambalo ni individual mistake. So uje ukianalyze mchezo mzima yamefungwa, unaweza kusema magoli mengi matatu, lakini aina ya magoli yalivyotokea ni mistakes ambazo uzipati kwenye mechi ya Wydad Casablanca, kwenye mechi yoyote ya ukubwa wa ujazo wa kimataifa. Kwa hiyo imekutana na timu ambayo inajitafuta kule chini kwenye msimamo wa ligi, wako away. Kwa hiyo wamefungwa, lakini sio mechi useme eti kwamba Simba alicheza vizuri ndio maana akapata magoli matatu na pointi tatu. Ni mechi ambayo tu bahati ilikuwa upande wake na moments za mpira zilikuwa upande wake, akapata pointi tatu. Kuna siku utacheza na Kagera Sugar ya vingine, kuna siku utacheza na Wydad Casablanca kama Jumanne wanavyocheza nao, au utapata mshambuliaji kama Anwar Jabiri ambaye anapata chance, clear chance, anashinda kuweka mpira kwenye nyavu, anapata chance nzuri za kwenda kufunga anakosa. Ukicheza na Hamza Kaba wa Wydad Casablanca akipata chance kama ile anafunga. Ukicheza na mastriker wanaojielewa timu kubwa kama Yanga Afrika wakipata chance kama zile wanafunga. Kwa hiyo timu waliokutana nayo leo ni timu ambayo ilikuwa haina ujazo mkubwa kuanzia mistakes zinazofanywa na mabeki na makosa wanaofanya washambuliaji kama kina Anwar Jabiri. Na nimekaa nikajiuliza Huyu Anwar Jabiri ndio alikuwa anaambiwa na kocha wake unataka hela hutaki. Nikasema huyu huenda Tigo Pesa imesoma vizuri. Kwa hiyo alikuwa ana deserve kufanya mambo alikuwa anafanya mbele ya Ayubu, lakini ni mechi ambayo kama wangekuwa makini kwenye striking force yao wangepata magoli, lakini ni mechi ambayo baadhi ya wachezaji wamecheza kwa viwango vikubwa. Kuna winga wa Kagera amemsumbua sana Inonga, amecheza mpira mkubwa sana. Kuna kiungo wao alikuwa tu anakosa usaidizi pale katikati, namba 17, ila ameubonda sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine Simba angekutana na watu ambao hawapotezi umakini kwenye maeneo yao, angeweza hata kufungwa au mechi ikaisha kwa draw. Na mwamuzi pia lazima umpe credit zake. Kuna namna kaicheza hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imetamatika kwa watu kuchukua alama tatu.
Kwa ushindi huu wa Simba unakupa pressure wewe Yanga pale kileleni?
Hapana, haiwezi kanipa pressure kwa sababu ni Simba ambaye amekutana na timu ambayo ni dhaifu. Ni Simba ambaye nakwambia mwezi na siku 10 hajapata matokeo. Huwezi ukajua trend yake ya matokeo itaendaje hapo katikati. Ana mechi na Mashujaa away, ana mechi na Azam FC mwaka mpya. Kwenye hizo mechi mbili mpaka mechi tatu zikija, nitakwambia Simba kuna kitu Benchikha ameongeza, kuna kitu ambacho kimeongezeka ndani ya timu, ila kwa sasa hizi bado kabisa. Mchezo wa leo ucheza leo, mchezo unaoenda kukutana nao kesho. Sasa kesho ndo kuna ile ladha ya 5G. Unajua hapa katikati ya Azam FC ameshinda matano, lakini ukishinda 5G Simba yuko kimataifa, Yanga yuko kimataifa, haina ladha. Ila 5G ambayo unaenda kukutana na Yanga ambayo iko kwenye ligi, Simba amecheza ligi, Azam amecheza ligi. Kwa hiyo ule utamu wa 5G ya wananchi inakuja kesho. Na kwa kweli tunaenda kukutana na mechi nyepesi. Unaweza ukaiangalia kwa jicho la kawaida ukasema kweli ni nyepesi kama ninavyosema, lakini
Mechi ya Mtibwa nyewe kuna nyepesi.
mtu yuko juu kwenye msimamo, anaenda kukutana na mtu ambaye yuko chini kwenye msimamo. Mtibwa ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Yanga Afrika tumetoka kushinda mechi mbili mfululizo. 5-1 na Simba na 1-0 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo uwezo ni mdogo, inaenda kukutana na dude kubwa sana. Kwa kesho Chamazi.
Baada ya kipindi kigumu cha Mtibwa juzi wamepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya JKT.
Sasa ushindi wa JKT ambaye amefungwa 5 na Yanga Afrika, ushindi wa JKT ambaye hata EF ameenda kuamkia kwake, ni ushindi ambao una uwalakini. Na ili kukuprovia hili, ninachojua mimi kesho Yanga Afrika watacheza soka safi, open play. Unajua Simba amefunga magoli yao leo lakini hamna goli hata moja la open play. Lakini kesho utaona goli ambalo linaanzia kwa Diarra, la kuja kwa kina Yao Kouassi Attohoula, linapita katikati kwa kina Mudathir na kwa kina Aucho, wanaenda kumalizia kina Pacome na kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sisi ndo timu pekee ligi kuu ya Tanzania tunafunga magoli kwa open space. Mpira unaanzia nyuma kwa mlinda mlango mpaka kwa forward line. Na kesho utaona magoli ya design hiyo inshallah. Kesho unaona Yao Kouassi anaweka cross, mtu anakuja anafunga kwa kichwa. Unamuona Joyce Lomalisa Mutambala ana dribble mpira, anaweka mpira kwa mshambuliaji, mshambuliaji anafunga. Au utaona hizi papatu papatu mpaka mchezaji wa timu pinzani atoe mistakes ndo mchezaji afunge. Goli la Boko ni goli ambalo ukicheza na timu yote ya ligi kuu inayojielewa na mabeki wanaojielewa haliwezi likatokea. Kwa hiyo kesho utaona magoli kweli ya mpira wa miguu na sio hivi vichekesho ulivyokuwa unaviona ndani, ndugu yangu.
Baada ya mechi ya Mtibwa Sugar wewe una kimbembe dhidi ya Medeama. Vipi? Unajiona ukitoboa kwenda robo finali wakati ukiangalia Medeama mwenzako tayari ana pointi 4 na pengine labda akipata sare inaweza kawa advantage kubwa zaidi kwake?
Honestly lazima tuwe wa kweli, tunaenda kukutana na mechi ngumu. Medeama tumeona ma strikers wao wale, kuna mmoja anafanana na Kibu Dennis alitufunga penalty so kuna baadhi ya wachezaji pale katikati wanacheza vizuri sana, lakini kwa sababu sisi Yanga Afrika tutakuwa nyumbani, tutaonyesha umuhimu wa kuwa nyumbani, faida ya kutumia uwanja wa nyumbani inshallah panapo majaliwa. Tumeanza kwa kufungwa, tukaja tukadraw. This time ni zamu yetu na sisi kupata matokeo ya pointi 3 muhimu hapa nyumbani, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kupata matokeo next week.